أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ثم به نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. ثم يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu na muombezi wetu ambaye pia ni mwalimu wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa mara nyingine Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake ametujumuisha mahala hapa, tukawa miongoni mwa waliobaki katika jengo hili, miongoni mwa majengo yake matukufu, kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake kitukufu. Kwa hakika tunastahiki kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi anazotuneemesha. Miongoni mwa neema hizo ni huu mkutano wetu tuliokutana hapa. Ya Rabbi, Mola wetu mtukufu, kwa fadhila zako na kwa rehema zako, kupitia mkusanyiko wetu huu tuliokusanyika ibtighaa mardhatika, kwa ajili ya kutaka radhi zako, tunakuomba ya Rabbi, kijaalie kikao chetu hichi kiwe ni katika jumla ya amali njema ambazo tumezitanguliza mbele zako. Ya Rabbi, kupitia kikao chetu hichi tunakuomba kwa fadhila zako, makosa yote tuliyotanguliza kuyafanya, ya Rabbi utusamehe kwa rehema zako. Ya Rabbi, kupitia mkusanyiko huu, ya Rabbi, tumekusanyika kwa ajili yako, tunakuomba ya Rabbi warehemu na uwasamehe wazazi wetu na uwape hidaya ahali zetu, birahmatika ya arhamar rahimin. Darsa letu linaendelea katika sura ya 5, Suratul Maida, na wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 3 katika Suratul Maida. Lakini kuna kitu kimoja muhimu sana ndani ya sura hii, Suratul Maida, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ya kusema ya ayyuhalladhina amanu. Neno hili amelirejea Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii mara 18. Neno ya ayyuhalladhina amanu, kama tulivyokwisha kutangulia kusema, maswahaba watukufu wanaelezana kwamba ukimsikia Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, tega sikio lako vizuri. Hapo usoni pana moja kati ya mambo mawili. Ima kuna kheri inataka kuamrishwa na anayeamrishwa ni huyo ya ayyuhalladhina amanu, au kuna shari inataka kukatazwa na anayekatazwa shari ni huyo ya ayyuhalladhina amanu. Kwa hivyo tamko hilo katika sura hii Allah subhanahu wa ta'ala amelikariri mara 18, wakati katika msahafu mzima wenye sura 114 neno hili Mwenyezi Mungu amelizungumza mara 88. Kati ya hizo 88 mara 18 ameizungumza katika Suratul Maida. Kwa hivyo mwanadarsa mwenzangu, unatakiwa kufahamu kwamba ndani ya sura hii kuna maagizo muhimu sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukuagiza wewe muumini. Aya ya mwanzo kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala anawaita waumini, anawataka waumini wamsikilize, wamsikilize Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, aufu biluqudi. Ili ni agizo la kwanza. Mikataba, ahadi, makubaliano ni wajibu kuyatekeleza. Aya iliyofuata, Allah subhanahu wa ta'ala akawaita tena waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, la tuhillu sha'air Allah, kuna mambo Mwenyezi Mungu ameyapa heshima, basi nyinyi musiyavunjie heshima, musihalalishe kuyavunjia heshima. Kuna mambo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha mambo hayo yatukuzwe. Kwa hivyo nyinyi waumini, mambo hayo msiache kuyapa heshima ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameagiza yapewe heshima. Miongoni mwa mambo hayo, hii dini yetu ya Uislamu. Dini ya Uislamu ni kitu kitukufu sana ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametaka tuipe heshima. Miongoni mwa mambo yaliyotakiwa kupewa heshima ni hii Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ametaka tuipe heshima. Miongoni mwa vitu vilivyotakiwa na kuamrishwa tuvipe heshima, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na yeye pia min sha'airillah, ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anasema ni nembo zake, shaairi zake, na ndiyo ikaja katika Suratul Ahzabi akatangaza annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim. Mtume sallallahu alayhi wasallama nafasi yake iwe ya kwanza kwa muumini yoyote yule, kwanza ampe kipaumbele Bwana Mtume. Kama Bwana Mtume anapigwa, atangulie yeye, akapigwe yeye. Kama kuna silaha inaelekezwa kwa Bwana Mtume, atangulie yeye, silaha ikampige yeye. Kama kuna mtu anamkashifu Bwana Mtume, asogee mbele yeye kumtetea Bwana Mtume.
Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim. Alafu akasema wa azwajuhu, na wakeze Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ummahatuhum, waumini wote ni mama zao, ni lazima wawaheshimu wakeze Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo agizo la pili ambalo Allah katika sura hii anawazungumza waumini ambao maswahaba wanatuagiza, idha sami'ta Allaha yaqul, ukimsikia Allah anasema. Maana haya ni maneno ya Allah, usiondoke ukasema Shaarani kasema. Utakalosikia hapa sema Mwenyezi Mungu kasema. Idha sami'ta Allaha yaqul, ukimsikia Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu. Ukimsikia Allah anazungumza maneno haya, anatuambia tega vizuri sikio lako upate kusikia Mungu anataka kusema nini, kwa sababu hapo pana moja kati ya mambo mawili, imma khairun yu'maru bihi, ima kuna kheri inataka iamrishwe, na anayeamrishwa kheri ni mu'min, ndiyo anayefaidika na kheri, au kuna katazo linataka likatazwe, na anayekatazwa akakatazika ni mu'min ili afaidike. La tuhillu sha'air Allah, zile sha'airi za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ambazo ametaka zipewe heshima, msizivunjie heshima. Wala shahra alharam, wala miezi mitukufu ambayo Allah ametaka iheshimiwe, basi miezi mitukufu isivunjiwe heshima. Wala alhadiya, wala wale wanyama wa hadia, wala alqalaida, wala wanyama waliowekewa alama kwamba hawa wanasafirishwa kupelekwa alharam kwa ajili ya kuchinjwa, hao musiwavunjie heshima. Wala amina albaita alharam, wala wale watu waliokusudia kuelekea zao Maka kwa ajili ya ibada, na hao vile vile musiwatovokee adabu. Watu ambao yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana, wanakwenda zao Maka si kwa sababu wanataka warudi na jina jengine la Alhaj litangulie, hapana. Wao wanakwenda Maka yabtaghuna fadlan min Allah, wanakwenda kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, fadhila za Mwenyezi Mungu, waridwana, na wanafata radhi za Mwenyezi Mungu. Basi hao muwape heshima hao. Wa idha halaltum fastadu, Mwenyezi Mungu aliwaharamishia kuwinda ikiwa mmeshahirimia ibada ya hija, lakini mukitoka katika ibada ya hija, Allah anawapeni ruhusa na uhalali kwamba munayo ruhusa ya kwenda kuwinda. Wa idha halaltum, mukitoka katika ibada ya hija, fastadu, sasa windeni, muna uhalali huo. Tulisema amri hii sio amri ya wajibu kwamba kila anayemaliza ibada ya hija au umra kwanza ende akawinde. Tulisema sio maana yake hiyo. Hii tulisema ni amrul ibaha. Tukatoa na mfano katika swala ya Ijumaa, idha nudiya lissalati min yaumi ljumua fas'au ila dhikri llahi wadharul bai'a. Huu ni wajibu kwamba watu waache mambo yao yote waende waitike katika wito wa Allah. Alafu akasema fa idha qudiyati salatu, swala ikisha kuswaliwa, fantashiru, nendeni zenuni. Sasa hii amri fantashiru sio amri ya wajibu, Kwamba mtu akishakutoa salamu ni wajibu atoke msikitini. Hapana, bali amri hii ni amrul ibaha. Maadamu mshatekeleza ule wajibu, munao uhalali wa kutoka msikitini kwenda kuendelea na shughuli zenu. Lakini aya ikatuongoza wadhkurullaha kathira, kuna umuhimu wa kumtaja sana Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata kama unaamua kutoka msikitini huko unakokwenda kwenye biashara zako, wadhkurullaha kathira, unatoka msikitini unakwenda uko ofisini kwako, wadhkurullaha kathira, unatoka unakwenda kazini, si umemkumbatia yule bwana asiyoachwa na mwenyewe? Basi yule umemkumbatia, wadhkurullaha kathira, ukimshika yule huziwiwi kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah. Si uko katika lindo, hakuna mtu yoyote, umeshamkumbatia yule mwanao asiyeshushwa katika mbeleko, hapo hapo lete subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwanza maneno haya yatakusaidia kuwa macho na kulinda kwa salama. Tayib, tukaendelea na aya hizi Mwenyezi Mungu, tukafika katika aya ya tatu, anasema hurrimati alaikumul maitatu ya ayyuhalladhina amanu hurrimati alaikumul maitatu, enyi mlio na imani, pameharamishwa kwenu musile mizoga. Tulisahau katika wiki iliyopita, Mtume sallallahu alayhi wasallama iko mizoga miwili katuruhusu tule, sio? Uhillat lana maitatani, tumehalalishiwa sisi kula mizoga miwili, asamaku waljaradu. Samaki hata ukimkuta kakatwa pande baharini huko, lile jingine madamu halijaoza unaruhusiwa kuchukua kwenda kula. Ukamkuta wote anaelea kashakufa, unaruhusiwa kumchukua kwenda kula. Hal kadhalika nzige, unaruhusiwa kula japo kafa mwenyewe. Wadamani, tumehalalishiwa na damu mbili, alkabidu wattihalu, ini na lile wengine wanaita wengo, wengine sijui wanaita pupu. Ya Rabbi, Allah mwenyewe anajua. Hivi ndivyo vilivyohalalishwa, kwa sababu ini na wengu ni damu, lakini zilizoganda. Hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahamul khinzir, nyama ya nguruwe vovote itakavyokuwa, afe mwenyewe achinjwe. Nguruwe ni nguruwe tu, awe amenguruwe wa shamba au nguruwe wa mjini, nguruwe ni nguruwe tu, ni haramu. Wama uhilla lighairi llahi bihi, na mnyama ambaye wakati wa kuchinjwa halikutajwa jina la Mungu, likatajwa jina la sanamu au likatajwa jina la sheitani. Aya hiyo tuliendelea, tukaja tukasimama subhanahu pale aliposema famanidhturra, yule atakayeshikwa na ubora wa haja. Famanidhturra, hivi vimeharamishwa alivyoviharamisha Allah. Famanidhturra, sasa mtu kashikwa na ubora wa haja, alipo hapana chakula kingine isipokuwa nyama ya nguruwe. Alipo hakuna chakula kingine isipokuwa mzoga wa mnyama mwingine. Famanidhturra, atakayeshikwa na ubora wa haja, fi makhmasatin, katika njaa, ikawa njaa imemshika, ghaira mutajanifin liithmin, hafanyi hivyo kula mzoga kwa kukusudia maalumu kufanya dhambi, Bali anakula kwa sababu ya kuokoa uhai. Fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah subhanahu wa ta'ala ni msamehevu na Allah subhanahu wa ta'ala ni mrehemevu. Famanidhturra, atakayeshikwa na ubora wa haja, fi makhmasatin, katika njaa, ghaira mutajanifin liithmin, hafanyi hivyo kwa kukusudia kufanya madhambi na maasi, akala kilichoharamishwa, fa inna Allaha ghafurur rahim, atakuwa amekila alichokula bado kinayo sifa ya uharamu, lakini Mungu atamsamehe kwa sababu ya kuokoa uhai. Ndiyo maana Mungu akasema fa inna Allaha ghafurun, Mungu atamsamehe. Sio unaposhikwa na ubora wa haja, labda maji ya kunywa hakuna huko uliko, bali kuna kibogoldi, ushafahamu, roho imekukauka, ukachukua kinibu ukapiga kidogo kwa ajili ya kuifanya roho isije ikatoka kwa kiu. Sio kwamba wakati ule ile pombe ni halali, bado ile pombe ni haramu, lakini Mwenyezi Mungu ametaka uiokoe nafsi iliyo hai. Ndiyo maana anasema fa inna Allaha ghafuru, Mungu anamsamehe kwa kutumia kilichoharamishwa kwa dharura aliyokuwa nayo. Tumefahamiana. Rahimun ay famani iltajaatuhu dharura, atakayesukumwa na dharura, ila tanawuli shay'in min almuharramati almadhkur, ikampelekea atumilie chochote katika vilivyoharamishwa vilivyotaja, fi majaatin, katika hali ya njaa, hala kaunihi ghaira mailin ila alithmi, hali ya kuwa si mwenye kukusudia kufanya jambo la madhambi, wala mutaamidin lidhalika, wala hana lengo la kufanya maksudi, fa inna Allaha la yuakhidhuhu biaklihi, Mwenyezi Mungu hatomchukulia hatua kwa kula kile kilichoharamishwa. Lianna dharurati, katika kaida ya kiusuli, lianna dharurati, kwa sababu dharura tubihu lmahdhurati, zinahalalisha yale yaliyoharamisha. Dharura uhalalisha yaliyo ya haramu. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Tayib, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa anasema, sallallahu wasallama alayhi anasema, inna Allaha harrama bai'a al-khamri, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuuza ulevi. Ni haramu mtu kuuza ulevi. Walmaitata, ameharamisha Mwenyezi Mungu kuuza maiti, mizoga, hata kama ni nyama ya ng'ombe. Walkhinzir, ameharamisha kuuza nguruwe. Walasnama, pia ameharamisha kuuza vinyago, hata vile vya kimakonde vya kuchonga vile vyenye picha ya binadamu au vyenye picha ya wanyama, ni haramu kuuza vile ambavyo katika maisha yetu ndiyo kuna maduka maalum yanauza vitu hivyo, lakini katika upande wa dini biashara ile ni haramu ya kuuza vinyago, kwa sababu yale ni masanamu. Kwa hivyo Mtume ameharamisha biashara za masanamu pia. Faqila, pakasemwa na maswahaba, ya Rasulallah, araaita shuhuma almaitati, ebu tueleze ya Rasulallah, mafuta je ya mnyama aliyekufa, Kwa mfano, amekufa ng'ombe, kitaalamu tukamkamua na kumchuja tukapata mafuta yake, je, yatakuwa halali kuyauza? Araaita, tupe habari ya Rasulallahi, shuhuma almaitati fa innaha, kwani mafuta hayo tutila biha sufunu, huwa zinapakwa zile jahazi ili maji yasikae katika yale mabao, Maji yawe yanateleza tu ili mbao zisioze. Tutila biha sufunu watudehanu biha aljuludu, na wakati mwingine watu hupaka katika mili yao. Lakini sio hivyo tu, wayustasbahu biha nnasu, watu wanatia katika vibatali alafu wanawasha, inapatikana taa. Yana manufaa makubwa ya Rasulallah, tunaweza tukauziana hayo? Faqal, Mtume akasema la, hapana, huwa haram, maiti ni haram, yakichujwa mafuta ni haram, ukiuza mafuta ukanunua chakula, chakula hicho ni haram. Tuko pamoja? Vivyo hivyo ukiuza duka la vinyago haram, ukipata pesa ukenda ukanunua chakula haram, kwa sababu kimetokana na bidhaa ya haram. Tunakwenda pamoja? Tayib. Baada ya maneno haya, kama kwamba maswahaba walipata mshtuko kidogo. Sasa kilicho halali kwetu nini? Ndio anajibu Allah, yasalunaka, wanakuuliza Muhammadi masahaba zako, wanakuuliza Muhammadi ummati wako, madha uhilla lahum, nini kilichohalalishwa kwao? Madha uhilla lahum, nini kimehalalishwa kwao? Qul, sema Muhammadi uwajibu katika hilo, uhilla lakum, pamehalalishwa kwenu at-tayyibatu, vile vilivyo vizuri vizuri vya halali, vile vyenye kujenga mwili, vile vyenye kuleta siha. Hivi ndivyo alivyovihalalisha Mwenyezi Mungu kwenu. Qul, sema Muhammad, uhilla lakum, pamehalalishwa kwenu at-tayyibatu, vimehalalishwa vile vilivyo vizuri. Ay qul lahum ubiha lakumul mustaladhatu, vimehalalishwa kwenu vile vitu vitamu vitamu. Wama laisa minha bikhabithin, na vile visivyokuwa vichafu na vibaya. Wa hurrima kullu mustaqdharin, pameharamishwa kila kilichokuwa kichafu kisheria, kalkhanafisi walfaarani wa ashbahiha, wale mauvi, wale maduduvule, vile vile mapanya, wadudu kama hao, majongoo, vidudu kama hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviharamisha, ni haramu kula hivyo. Subhana, ndiyo uhilla lakum at-tayyibatu, mulivyoharamishiwa mustaqdharun kalkhanafisi walfaaran wa ashbahiha. Lakini katika jumla ya mulivyohalalishiwa, wama allamtum minal jawarihi, na vile viwinjwa vilivyokamatwa na wanyama wawinji, vile viwinjwa vilivyokamatwa na wanyama wawinji. Kuna paa kule msituni, jamii za paa ziko msituni nyingi. Sasa ikawa kuna mbwa ambao wamesomeshwa wakahitimu wakapewa vyeti vya kuwa hawa wamefahamu Namna ya kuwinda Kiislamu, sio majibwa koko wanayoyachukua watu kwenda kukamatia mafungo huko msituni na yale mapaka ya porini, wakawa mapaka wale wakishakuwakamata ndiyo halali kula. Mbwa wale sio mbwa ambao Subhanahu wa Ta'ala anaoturuhusu kama mbwa hao watakamata wanyama hao watakuwa halali. Hata kama huyo mnyama atafikishwa na mbwa kwako, tayari huyo mnyama kashakufa, atakuwa halali kula. Lakini huyo mbwa mwenyewe kuna chuo anachokwenda kusomeshwa, sawa? Lazima apate shahada ya kuwa yeye kasomeshwa. Ndio wama allamtum minal jawarihi, Mwenyezi Mungu amewahalalishieni kula vile viwinjwa vilivyowinjwa na wanyama wenye kujuruhi. Ai wa uhilla lakum, pamehalalishwa kwenu swaidu ma allamtum, viwinjwa vilivyowinjwa na wanyama muliowafundisha, minal jawarih, katika wanyama wenye uwezo wa kujuruhi. Wanyama hao alkilabu, majibwa, wanahauha, kama simba atafundishika, kama chui atafundishika, kama mnyama yoyote yule anayeweza kufundishika, basi hakuna ubaya. Ikiwa kahitimu masomo yake, tunaweza kumtumia katika kwenda kuwindia. Tunafahamiana, tunakwenda kwa upole sana, kwa sababu hapa pana maneno ya kisheria. Mukallibina, hao wanyama wenyewe ambao mutakula wanyama waliowawinda, wawe wanyama ambao nyinyi mmewapa taaluma, mmewasomesha. Ai muallimina lilkilabi listiyada, muwafundishe hao mbwa kuwinda. Qala Zamahshariyu, almukallibu, huyu anayeitwa mukallibu ni nani? Muaddibu ljawarihi wa raidhiha washtiqaquhu min alkalabi lianna taadiba aktharu ma yakunu fil kilabi. Hili neno mukallibina limezungumzwa hivi kwa sababu wengi wanaofundishwa katika wanyama kuwinda ni mbwa. Kwa hivyo ili tuweze kula viwinjwa vilivyokamata na mbwa au mbwa wenyewe, wawe wamesomeshwa na wawe wamehitimu, na kuna walimu wanaowasomesha, sio mtu mwenyewe tu aseme huyu kashaelewa huyu. Kwa hivyo ni mbwa hao mukallibina tuallimunahunna, mutawafundisha mbwa hao mimma allamakumullah, yale mafunzo na taaluma ambayo nyinyi wenyewe wamiliki wa hao mbwa Mwenyezi Mungu kakupeni taaluma hiyo. Tayib, tuallimunahunna, mutawafundisha mbwa hao mimma allamakumullah, ile ilmu ambayo Mwenyezi Mungu amewafundisha. Ai tuallimunahunna turqal istiyadi, mutawafundisha njia za uwindaji. Turqal istiyadi wa kaifiyata tahsili saidi, na namna ya kukipata kiwinja. Wa hadha juz'un mimma allamahu Allahu lilinsani, na hii ni sehemu ya ilmu ambazo Mwenyezi Mungu amemfundisha mwanadamu. Rejea katika Suratu Rahman, anatangaza Mwenyezi Mungu Ar-Rahman allama al-insan, si ndio? Khalaqa al-insan Allamahu albayan, Mwenyezi Mungu ndiyo aliyemfahamisha mwanadamu, akampa aina za ilmu ambazo zimsaidie katika maisha yake ya dunia. Ndiyo Mwenyezi Mungu katika ilmu hizo amemuwezesha mwanadamu kumpa mafunzo mnyama mbwa mpaka akayazoea, akaweza kujua ameambiwa kamata, akaweza kujua ameambiwa acha, akaweza kujua ameambiwa nenda, akaweza kuambiwa ameambiwa rudi. Maana yake hiyo ni taaluma ambayo kimsingi Mwenyezi Mungu amemfundisha mwanadamu, na mwanadamu ndiyo anamfundisha mnyama. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hizo ni katika jumla ya neema za Allah. Iangalie Qur'ani, iangalie Qur'ani aliyoletewa mwanadamu iwe ndiyo dira yake ya maisha. Wewe unaweza ukaona mpaka mbwa, mafunzo ya mbwa na suala la uwindaji limeelezwa ndani ya Qur'ani, mambo ambayo pengine hata wakati huo hayakuwapo hivyo kama tunavyohitaji leo ulinzi wa mbwa. Mwenyezi Mungu tayari ameshalileta katika Qur'ani. Ma farratna fil kitabi min shay'in, hatukuacha kitu Watu kujifanya hamnazo wakaiacha Qur'ani kwenda kutafuta hukumu nyingine, kwenda kutafuta miongozo mingine, kwenda kutafuta maelekezo mengine, ni kujifanya wao hamnazo tu na kuiona Qur'ani inawabana, wanashindwa kufanya yale wanayoyataka. Maana Qur'ani haimuangalii mtu kwa umaarufu wake, haimuangalii mtu mtoto wa nani. Ndiyo maana Mtume akasema, wallahi lau sarakati Fatimatu binti Rasulillah, hata angeliiba Fatima laqata'tu yadaha. Si kwa sababu ni mtoto wa Mtume, lakini hapa duniani akiiba mtoto wa mnene fulani, jela mzima inaweza ikafunguliwa milango, waliomo wapate kutoka, ili na huyu mtoto wa mnene fulani asiingie mule. Ukasikia tu kwamba mara hii mtu fulani kafurahi, umefahamu eh? Kumbe kuna binamu yake ilikuwa na yeye anataka kuingia mule. Qur'ani haimuangalii mtu kwa sababu ya umaarufu wake, haimuangalii mtu kwa sababu mtoto wa nani, haimuangalii mtu kwa sababu ya utajiri wake. Qur'ani inaweka adala, uadilifu. Anatuambia hivyo Subhanahu wa Ta'ala, eh? Huo ndio uzuri wa Qur'ani. Tuallimunahunna, hao mbwa mtawafundisha, mimma allamakumullah. Na hiyo mimma imekuja kwa maana ya tabidhi, tutawafundisha mbwa yale yanayostahiki kuwafundisha mbwa, ndio mimma allamakumullah, katika baadhi ya yale aliyowafundisha Mwenyezi Mungu. Hatujawafundisha kutia udhu kwa sababu wao hauwahusu, au sio? Hatujawafundisha hilo, hauwahusu. Ndio maana Mungu akasema mimma, katika baadhi ya ilmu allamakumullah, ambazo Mungu amewafundisheni nyinyi. Fakulu, sasa wanyama hao wakiwakamata, kuleni mimma amsakna alaikum, katika wale wanyama ambao wamewakamata mbwa hao kukukamatieni nyinyi. Mimma amsakna alaikum, kuleni wanyama ambao mbwa waliosomeshwa wamewakamatieni nyinyi mabosi wao. Maana yake mbwa akimkamatia bosi wake, anachokifanya yeye ni kumkamata yule mnyama.
Imma kama anaweza kumburuta kumpeleka kwa bosi wake atamburuta, kama hawezi, maana yake kama atafanikiwa kumuua atakaa pale pale akitoa sauti, niko hapa, kumwambia bosi wake. Akija hamkuti yule mbwa amekata chochote katika yule mnyama, hamkuti kakata chochote. Ukikuta mbwa aliyofundishwa lakini umekwenda sikio kashaanza kuonja mwenyewe, maana yake huyo hajahitimu katika masomo, na huyo mnyama atakuwa haramu. Hakukamata kwa ajili ya bosi wake, itakuwa amekamata kwa maslahi yake mwenyewe. Tumeelewana hapo? Tayib, ndiyo mimma amsakna alaikum, mutakula wale wanyama waliokukamatieni nyinyi. Ay fakulu mimma amsakna lakum minaswaidi idha lam taakulu minhu, itakapokuwa hao mbwa hawakula chochote kwa huyo mnyama. Fa in akalat, ikiwa mbwa uliomtuma mwenyewe akaamua kukata mkono kidogo kujipoza, fala yahillu akluhu, mnyama huyo sasa itakuwa sio halali kumla, kwa sababu mbwa alijikamatia mwenyewe. Lihadithi, kwa ushahidi wa maneno ya Bwana Mtume, idha arsalta kalbaka, utakapomtuma mbwa wako, almuallama, mbwa aliyosomeshwa akapasi katika huko mitihani yake, fakatala, akamuua yule mnyama aliyemkamata ukamkuta kafa, fakul, hakuna ubaya kula na uwalishe watu, huyo ni halali. Wa idha akala, lakini mbwa huyo akikata chochote akala, fala taakul, mnyama aliyembakisha usile, fa innama amsakahu ala nafsihi, huyo itakuwa amejikamatia mwenyewe. Kwa hivyo mpaka hapa tunayaona majibwa yote yanayotiwa katika keri, yakapelekwa mashamba kwa ajili ya kuinda kenge, yakapelekwa mashamba kwa ajili ya kuinda fungo, yakapelekwa mashamba kwa ajili ya kuwinda yale mapaka marefu. Majibwa yale kila itakachokuwa wamekikamata ni haramu kula, kwa sababu wanyama wenyewe wale hawajapelekwa chuo. Sawa, hawajapelekwa chuo, kwa hivyo hawajasoma, na kwa kuwa hawajasoma na wanachokikamata ni haramu. Lakini kwa kuwa hao wanaoongozana na mbwa wenyewe wametofautiana kidogo na hao mbwa, ni kwa sababu wale wanaoongozana nao wana miguu miwili, wale waliopakiwa wanaoitwa mbwa wana miguu minne. Kwa hivyo hata ukiwaambia walichokamata kula ni haramu, wala hawakuelewi, kwa sababu wamekamata wenzao. Umefahamu? Tayib. Wa alamatul muallami, alama ya kuwa mnyama huyu amesomeshwa kahitimu, an yustarsala idha, an yastarsala, kwenda idha ursila, wa yanzajira idha zujira, akatazike akikatazwa. Wa an yumsika saida, vile vile amkamate mnyama, fala yaakulu minhu, asile yule mbwa kwa mnyama aliyemkamata. Lakini vile vile wa an yudhkara smullahi inda raasihi, wakati wa kumtuma kamata yule bibismillah, ushafahamu eh? Wakati wa kumuashiria yule mnyama, wewe unayemtuma lazima useme bismillah. Kwa hivyo hata akifa atakuwa amekufa na nini? Na bismillah. Kwa hivyo wewe unayemtuma, wa an yadhkura smallahi inda irsalihi, fahadhihi arba'u shurutin Hizi ndiyo sharti nne lisihati lakili, ili iwezekane kuswihi kula, min saidi lkalbi lmuallami, kutokana na kiwindwa kilichowindwa na mbwa aliyesomeshwa. Huyo mbwa huyo lazima akamilishe hizo sharti nne. Sawa. Wadhkuru smallahi alaihi, wakati munamtuma mbwa litajeni jina la Mwenyezi Mungu inda irsalihi. Alafu Allah anasema wattaqullaha. Haya ni maagizo ya Mwenyezi Mungu, lazima muyaogope. Wattaqullaha, yahishimuni, yahishimuni maagizo ya Allah, muogopeni Allah subhana. Inna Allaha, kwa sababu Mungu sariul hisabi, mwepesi sana wa kuwahisabu watu na kuwalipa katika matendo yao. Usiende zako msituni ukamuona mbwa wako kashamuua paa, wala ukumtuma wewe, ushafahamu eh? Kamfuchumua mwenyewe kichakani, kamkamata, hujamtuma wala hujapiga bismillahi, na amekuja naye mguu kashatangulia kula mwenyewe, ukasema huku ananiona nani, nishapata kitoweo hichi. Allah anakwambia wattaqullaha, aya maagizo haya umuogope Mungu hata ukiwa uko msituni. Ushafahamu eh? Umuogope Mungu hata ukiwa uko msituni. Wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, lianna Allaha sariul hisabi, Mungu hisabu zake hazina muda mrefu eh? Atakuhisabu, na kama umekwenda kinyume na amri zake atakupeleka motoni, na moto hakuna anayeuweza. Salama ni kuishi na takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala eh? Airaqibullaha, ilo neno wattaqullaha, Shekhe rahmatullahi alaihi amelitafsiri kwa maana raqibullaha, neno muraqaba, kwamba kila unapokwenda ujione nyuma yangu yuko Allah ananiona, sina nitakaweza kukifanya ili Mungu asikuone. Ndio muraqaba. Raqibullaha, mchungeni sana Mwenyezi Mungu. Mungu yuko pamoja na wewe popote utakapokuwa. Umefahamu eh? Popote ulipo muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Raqibullaha fi a'malikum, mchungeni sana Allah katika matendo yenu. Fa innahu sari'ul mujazati lilibadi, Allah ni mwepesi na wa haraka wa kuwalipa waja. Kwa hivyo kaa na tahadhari, ishi na maelekezo ya Allah kama unataka salama, kama unataka kupata radhi za Allah, jitahidi kuishi na maelekezo ya Allah. Usijifanye kwamba wewe mjanja au ukangoja jua likizama tuonane, au bwana wewe tutaonana kesho ofisini na mke wa watu, au unampangia safari, utakwenda Arusha, gharama zote zitakuwa kwangu, na ukirudi utapata pesa za kununua kiwanja. Mke wa watu, ndugu yangu we, wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Raqibullaha, mchungeni sana Mwenyezi Mungu fi a'malikum, fa innahu sari'ul mujazati lilibadi, Mungu anawalipa haraka waja wake eh? Tayib, baada ya maelezo hayo, aya inarudi pale tulipoanzia. Anasema subhana, alyauma, leo, uhilla lakum tayyibatu, pamehalalishwa kwenu vile vizuri vizuri, vile vyenye kuleta swiha katika akili, katika mwili, vyenye kuleta afya. Uhilla lakum tayyibatu, ay ubiha lakum Almustaladhatu minadhabaihi, toka vichinjwa, wa ghairiha, na vitu vingine Allah amevihalalisha kwenu. Lakini katika jumla ya vilivyohalalishwa, wa taamu alladhina utul kitaba, na chakula kwa maana ya vichinjwa vilivyochinjwa na ahlul kitabi, hillun lakum. Mnaswara akichinja kondoo, mbuzi au mnyama yoyote ni halali kula. Myahudi akichinja kondoo, mbuzi ni halali kula, lakini mnaswara, hatumzungumzi mnaswara anayeanza jambo lake lolote kwa jina la Mungu Baba na la Mungu Mwana na la Mungu Roho Mtakatifu. Huyo sio mnaswara, huyo ni mushiriki tu, kafiri wa kawaida. Hiyo ndiyo kauli asahi na arrajih, ijapokuwa ziko juhudi duniani za kuwafanya hao wanaokuwa sio manaswara wakaelekezwa na wao wawe manaswara, lakini katika nchi zetu hizi, ili kutoka shakani, elewa hakuna mnaswara, eh? Na Mtume anasema daa ma yaribuka, anamwambia sahaba aliyekuja kuuliza kuhusu wema, anamuuliza ajiita, umekuja wewe litasala anil birri, ili kuja kuuliza wema. Yule sahaba alikuwa hajasema chochote. Sahaba anamwambia ya Rasulallahi, naam. Akamwambia basi albirru matmaanna bihi qalbuka, ni kila jambo ambalo ukilifanya moyo wako unatulizana. Wewe mtu wa imani, tunamzungumza mtu wa imani, eh? Moyo wako unakuwa shaka na imani, lakini walithmu ma haka fi sadrika, jambo la madhambi ni lile linalotia shaka katika nafsi yako, eh? Mtume sallallahu akamwambia yule sahaba, hii ndiyo fatwa katika maisha yako. Wa in aftaka nnasu wa aftauka, hata kama watu watakujibu masala huku na kule, lakini fatwa iliyokuwa haina shaka ni kwamba jambo lolote lile unalifanya moyo wako umetulia. Alafu jambo zuri, kawaida ya mwanadamu anataka aonekanwe na watu. Ukiona jambo kulifanya wewe mwenyewe hutaki watu wakuone, kikawaida hilo halifai, kwa sababu sifa ya mwanadamu anataka lile linalofanywa lionekane na watu wengine. Si unasikia mtu akitoa mfuko wa saruji mpaka Deutsche Welle, umefahamu eh? BBC, Sauti ya Amerika, vipi Shahrani leo katoa mifuko miwili ya saruji, basi 30,000 tu tukashifusie sote, eh? 30,000 tu ukichangia msikitini ukatukashifu mpaka Deutsche Welle kwamba Shahrani leo katoa mifuko ya saruji miwili kwa sababu choo cha meli 4 kilikuwa kibovu. Huoni haya we kutumbua namna hiyo? Umefahamu? La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msisimbulie, msituudhi. Basi umetoa mfuko wa saruji tena wewe ututangaze, unatuudhi. Kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi, mkawa sawasawa na wanaotoa mali zao kwa ajili ya kujionyesha kwa watu. Subhanallah. Na alyauma, Allah anasema leo, uhilla lakumut tayyibatu, mmehalalishiwa vile vilivyo vizuri ambavyo vinaleta siha na afya katika akili na kiwiliwili. Kila alichokiharamisha Allah jua kina madhara, eh? Hata kama wewe usiyajue, lakini kina madhara na ukikitumia kitakudhuru. Hilo ulielewe kwanza. Wa taamu alladhina, na wanyama waliochinjwa na wale watu ambao kwamba utul kitab, waliopewa kitabu, hillul lakum, Vile vile mnahalalishiwa kula, lakini tunasema Mayahudi na Manaswara, na sisi hapa kwetu hatunao Mayahudi wala Manaswara, labda watakaokuja katika ubalozi wa Israeli. Umefahamu? Ukiwepo ubalozi wa Israeli hapa Tanzania tutakuwa nao Mayahudi hao, eh? Hao ndo watakuwa Mayahudi, lakini siye Wandengereko, Wanyamwezi, wa Makonde wakajitia katika dini isiyokuwa ya haki, alafu waitwe Wanaswara. Umefahamu? Tayib. Wa taamu alladhina utul kitaba hillun lakum wa taamukum hillun lahum, na vichinjwa vyenu nyinyi kwa wao ni halali kula. Ai dhabaihukum halalun lahum fala haraja an tut'imuhum, kumpa chakula mnaswara, kumpa chakula myahudi sio dhambi, eh? Watubiuhu lahum, au kuwauzia au kununua kwao ahlul kitab si vibaya. Walmuhsanatu minal mu'minati, na mmehalalishiwa Waislamu wanawake waliojihifadhi, wanawake waliokuwa hawana waume, minal mu'minati, katika waumini. Ay wa ubiha lakum ayuhal mu'minun, mmehalalishiwa nini? Zawajul harairi. Muhsanati hapa kwa manake wanawake waungwana, eh? Mmehalalishiwa kuoa wanawake waungwana katika waumini. Ai zawajul harairi lafifati, wale wanawake wenye kujitambua na kujiheshimu. Uowe mwanamke afif, sio mchafu, akaja akakuambukizia watoto wako, alafu watoto wako kila ukiwakataza, acheni mambo machafu wanangu, ndio kwanza hawakuelewi. Akitoka nyumbani na baibui, kumbe kipedo chake kiko ndani. Akifika mtaa wa pili baibui anatia katika mfuko, anatoka na kipedo chake. Unashangaa kwa nini? Kumbe hata mama yake ulimkuta na kipedo Kariakoo. Umefahamu? Ile mbegu ile inazaa ile mbegu ile inazaa ile. Kwa hivyo Mtume sallama anatuelekeza katika huquqi lauladi, haki za watoto. Kabla hujapata mtoto, ni wewe baba kumtafutia huyo mtoto unayetarajia umpate, umtafutie mama anayestahiki kuwa mama. Na huyo mama naye huyo kabla hajampata mtoto amtafutie baba anayestahiki kuja kuwa baba wa mtoto wake. Tunafahamiana jamani, eh? Na unaweza tukaona maisha, mboni watoto hawa hawaelekezeki, kila ukijitahidi unakwama. Kumbe wewe umesahau kwamba wewe na huyo uliyezaa naye mulikuwa mnakutana Forodhani, yeye anatoroka kwao, ushamtorosha, mnakutana Forodhani. Sasa na mwanawe atapata mtu wa kumtorosha vile vile, wakutane Kariakoo kama atadinu. Umefahamu, eh? Sije ukashangaa unalipwa. Unalipwa. Tayib, walmuhsanatu, Allah anatuambia mnahalalishiwa wanawake waungwana, minal mu'minati, katika waumini. Ay wa ubiha lakum ayuha almu'minun zawajul harairil afifati, kuwaoa wanawake waungwana wanaojitambua, wanaojiheshimu. Unaiangalia familia hii inastahiki kwenda kuoa. Minal mu'minati wal muhsanatu, pia mnahalalishiwa kuwaoa wanawake waungwana. Minalladhina utul kitaba, katika wale waliopewa vitabu, min qablikum, kabla yenu.
Waislamu wanaruhusiwa kwenda kuoa wanawake ahlul kitab, wanawake ahlul kitab, bali ahlul kitab hawaruhusiwi kuja kuwaoa wanawake Waislamu, kwa sababu mara nyingi mke huwa anamfuata mumewe katika maisha. Mara nyingi 90% mume anamuangalia mke, anamuangalia mumewe. Alivyo mume ndivyo atakavyokuwa mke. Kwa hivyo kama tutawaozesha wao, watoto zetu watakwenda kuwa makafiri, lakini sisi tukiwaoa wao tutakuja kuwafanya waingie katika Uislamu. Lakini hata hivyo, baadhi ya maswahaba kama Abdallah ibn Umar anasema mara nyingi tumeshuhudia wanaume wengine wanakuwa chini ya twaa ya wake zao. Kwa hivyo huyo mume huyo ambaye ni Muislamu, ukija ukatahamaki anagonga vidole katika kifua, umefahamu eh? Kwa hivyo sio jambo zuri sana. Uhalali upo, ukiambiwa uhalali sio maana yake fanya hivyo. Tumepita katika amri uhilla lakumusaidu, eh? Mmehalalishiwa kuwinda, sio kwamba ukisha kufanya ibada ya hija ukawinde. Tumehalalishiwa kuwaoa wanawake ahlul kitabi, lakini mboni wapo wasiokuwa ahlul kitabi? Kwa vigezo gani kwenda kuoa ahlul kitabi? Tumefahamiana eh? Hatupingani na aya, bali aya imetoa ni halali kufanya hivyo, lakini sio kila kitu kilicho halali we unalazimishwa kula. Unaweza ukasema mie bamia sipendi, bwana afya au daktari akakwambia du, bamia lina vitu muhimu sana katika mwili wako, lakini wewe ukamwambia mie pamoja na hivyo mie bamia silipendi. Tumefahamiana? Tayib. Walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum ay wa zawajul harairi min alkitabiyati yahudiyatin au nasraniyati. Wa hadha ra'yul jumhur. Ra'yul jumhur inasema hakuna ubaya. Waqala Atau, lakini mwana wazuoni mmoja Atai anasema kad akthara Allahu almuslimati, ndugu zangu we, Mungu amewafanya wanawake wa Kiislamu wengi mno. Wa innama rakhasa lahum yauma idhin, hakika si vingine alitoa ruhusa siku hizo. Yawezekana kwamba wanawake wa Kiislamu walikuwa bado wachache, lakini leo kila mmoja wetu hapa, kama si wawili wako watatu ndani mwake hawana mume. Umefahamu bwana? Akitangaza tu hapa mtu mie nataka mke, utaambiwa subiri kidogo, tokea hapo nje. Unasema kweli, unatania? Umefahamu eh? Mungu katwambia tuoe wanne wanne, hata kama Zanzibar nzima kila mmoja wetu atakuwa na wake wanne, bado wake watakuwa wametuzidi. Haya, utoke ukatafute mwanamke wa ahlul kitab wa nini? Umefahamu eh? Tayib, idha ataitumuhunna ujurahunna, hao wanawake wanaolewa baada ya kuwapa mahari yao, baada ya kuwapa mahari yao. Neno kuwapa mahari yao sio lazima itanguliwe kukabidhiwa mahari eh? Baada ya kuridhiana katika hayo mahari, kwa maana kwamba mwanamke hachukuliwi tu kwa makubaliano, mimi niozeshe nishakuoa, twende ukanioe nishamuoa. Haiwi hivyo, lazima yapatikane mahari. Isipokuwa mahari hayana tahadidi ya kusema kwamba uchache wake yasipungue mpaka kufika kiasi fulani, wala wingi wake yasizidi yakapindukia kiasi fulani. Mahari ni makubaliano ya muoaji Na muolewa. Anaweza akaolewa mtu hata kwa pea ya viatu, anaweza akaolewa mtu hata kwa tasbihi, kitu chochote kile cha malia. Anaweza akaolewa mtu kwa kusomeshwa Suratul Fatiha. Mimi nataka unioe, mahari yangu sijui tafsiri ya Suratul Fatiha. Ukinitafsiria sura hii mpaka na mie nikaijua, ndiyo mahari yangu. Basi unachukua mzigo hapo. Umefahamu eh? Lakini idha ataitumuhunna ujurahunna, ay idha dafa'tum lahunna muhurahunna muhsinina. Allah anasema muwaoe jamaa eh? Muhsinina, wanawake hao muwaoe, ghaira musafihina, ay hala kaunikum aifa bin nikahi, muhifadhike, yani mutoshelezeke na ndoa. Hakuna kusomana kwanza. Siku hizi ndio tangazo linalotolewa mara nyingi hilo eh? Wewe umekwenda kuoa tu, hata mtu wenyewe hujamzoea. Yani kumzoea kwanza ndio waanze kwenda mjini kwanza, wapime, ushafahamu eh? Wajuane wenyewe wanavyosema. Hakuna hiyo katika Uislamu, kuonjana kwanza hakuna. Na mwanamke ukitaka awe na heshima na wewe uwe na heshima, ni yule mwanamke ambaye hamkuanza kukutana viwanja vya tumbaku eh? Umefahamu? Sio yule mnayeanza kukutana viwanja vya tumbaku eh, unamfundisha uongo wewe mwenyewe. We sema unakwenda kwa shangazi Makunduchi, shafahamu? Alafu si tutakutana viwanja vya Rugusu kule. Yaani unamfundisha uongo, hata akija kwako kashakuwa mwalimu, atakuwaga na kwenda kwa mama mdogo, darasa umempa mwenyewe. Unalalamika nini sasa? Na wewe ndio ulikuwa unamfundisha. Umefahamu? Kwa hivyo Mungu anasisitiza muhsinina, hawa wake hawa muwaoe, ghaira musafihina, msije mkafanya machafu. Ghaira musafihina eh? Msifanye mambo ya zinaa. Ay hala kaunikum aifa bin nikahi, mutoshezeke kwa ndoa. Ghaira mujahirina bizina, musiwaweke wazi wazi, ndio musafihina, ikawa mnafanya zinaa kwanza wazi wazi. Ipite ndoa eh? Mungu anatuagiza hivyo. Wala mutakhidhi akhadani, wala musiwaweke kinyumba mukawa mnafanya zinaa kwa njia ya kifichoficho, yote haramu. Mungu alichotuhimiza kama tunataka kukidhi shahawa, na kihakika kwa sababu hilo ni suala la maumbile, na mtu kama angali hai mzima lazima apate mwenzake wa kulitekeleza hilo. Hatuna ujanja, ni lazima mtu atafute mke, na kama nguvu angali nazo ajitahidi kuongeza wa pili. Ama ikifika tena siku ya kwenda nyumbani mpaka upite msikitini, na siku hizi dawa hakuna pale, umefahamu? Wameshatuumiza wale, sababu alikuwa tunaondoka na mijiti yetu hapa. Unaanza kutafuna kabisa, unaambiwa baada ya dakika 20 huu, ukishakutafuna dakika 20 basi wewe unaagiza kabisa uko ninakuja, unatafuna kabisa mti wako kuanzia meli 4 hapa Mtume, ukipinda meli 5 ushakolea. Siku hizi hawauzi maskini. Wametuonea kidogo. Tunakwenda wala mutakhidhi akhadani, musiwaweke kinyumba wanawake mukawa mnafanya zinaa kwa njia ya siri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yakfur bil imani, atakaye kwenda kinyume na maelekezo haya ya dini. Waman yakfur bil imani, atakaye kwenda kinyume na maelekezo haya ya dini, au atakaye irtadi akatoka katika Uislamu, faqad habita amaluhu. Kama uko nyuma aliswali, alifunga, alifanyaje, Amali zake zote zinaporomoka kwa kutoka katika Uislamu. Waman yakfuru bil imani faqad habita amaluhu, amali zake zimeporomoka. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na mtu ambaye atakufa nje ya Uislamu, hata kama afikie cheo gani, Waislamu wenzangu, siku ya Kiyama huwa minal khasirin. Nje ya Uislamu hakuna dini. Tumefahamiana? Nje ya Uislamu hakuna kupata radhi za Mungu. Nje ya Uislamu hakuna pepo. Sema neno hilo mahala popote. Asiyekuwa Muislamu kafiri na haingii peponi. Anayetaka pepo lazima afuate dini aliyoiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini ambayo alimtuma nayo Adam, dini ambayo alimtuma nayo Nuhu, dini ambayo alimtuma nayo Ibrahim mpaka kumfika Mtume Muhammad. Dini hiyo siyo nyingine, ni Uislamu. Lakini waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala, dini hiyo haitambuliwi. Wa huwa fil akhirati minal khasirin. Tumefahamiana eh? Hata hizi timu za mpira hizi ziko 16 sijui za ligi kuu, sawa? Inaweza ikawa timu inacheza mpira vizuri sana kuliko hata Yanga na Simba, umefahamu? Lakini kabla ya kuwa ile shirikisho la mpira Tanzania wanaliita TFF, haijaitambua timu hiyo kuwa ni ya daraja la kwanza, huwezi kwenda kucheza timu ya daraja la kwanza, si ndio? Kuna vyama vya siasa 20 kwa mfano Tanzania, lakini vyote hivyo vimejulikana na yule msajili wa vyama. Ushafahamu? Msajili wa vyama kama chama chako hajakitambua, wewe uko hata uwe na vyama 100 huwezi kwenda kushiriki uchaguzi kwa sababu chama chako hakijasajiliwa. Na hawa wanaojifanya kuwa na dini zilizo nje ya Uislamu, wacha waabudie mawe, moto, usiku, mchana, na wafanye wanavyotaka, lakini wa huwa fil akhirati minal khasirin. Kwa sababu gani? Hiyo dini anayoiabudu Mungu hajaitambua. Tumeelewana? Kuna mambo mazuri mazuri ukiyataja watu wanakaa vizuri kidogo, kwa sababu wanayapenda. Mmefahamu? Tumalizie hapo ya hasara hapo, tusisimame wakati umekwenda. Lakini ya ayyuhalladhina amanu, nyie mlio sifa na imani. Ya ayyuhalladhina ya tatu hiyo eh? Ya ayyuhalladhina amanu idha kumtum ila salati, mnapotaka kusimama kuswali, mnapotaka kusimama kuswali, wa antum muhdithun, ili hali hamna udhu, basi faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum, nyosheni mikono yenu, ila almarafiqi, mpaka pamoja na mirfaqi, ila bimaana maa almarafiqi. Ukikosha ukoshe mpaka juu ya hichi kifundo eh? Na wanatuambia watu wa usulul fiqhi, ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibu, jambo lolote ambalo wajibu haukamiliki isipokuwa na hilo lipatikane, na hilo nalo linakuwa wajibu. Kwa hivyo ukikosha, we kosha mpaka huku juu, kwa sababu siku ya Kiyama utapambwa mapambo ya peponi mule ulimokuwa unaishia maji yako ya kutilia udhu. Umefahamu? Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum, pakeni maji vichwa vyenu, wa arjulakum, na muoshe miguu yenu, ila alkaabain, mpaka katika maa alkaabain, pamoja na vifundo viwili. Hapa kuna madhehebu ya Kishia yanaitwa Imamia. Hawa hawakoshi miguu yao, wao wanapaka miguu eh? Kwa hivyo sisi hatuswali katika misikiti ya Mashia. Kwa sababu gani? Swala zao zinatofautiana na swala zetu.
Na swala zetu zinatofautiana na swala zao. Usiende ukaswali msikiti wa Mashia. Tayari, usiende kuswali msikiti wa Mashia. Sisi ibada zetu tofauti na ibada zao. Sisi utawadhaji wetu tofauti na utawadhaji wao. Kwa kuwa wakati wetu umemaliza, inshallah tuishie hapo katika kutia udhu, kwa sababu ndiyo tunataka kuswali. Lakini katika jambo la msingi sana, ili swala iwe swala, ukiacha sharti za wewe kuwa Muislamu kuelekea kibla, lakini zingatia sana suala la kutia udhu. Lazima ujue kutia udhu, lazima ujue udhu unatengukaje, ili swala yako unaposwali iwe swala iliyo sahihi. Lakini idha kumtum ila salati faghsilu wujuhakum, neno hili nalo kuna ikhtilafu baina ya wanawazuoni. Kuna wanaosema kwamba kila unapotaka kuswali lazima utie udhu, ndio idha kumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Lakini kauli ya jamhur iliyo na nguvu kabisa ni kwamba itakapokuwa huna udhu, lakini Mtume sallama karibu swala zake zote ilikuwa kila anapotaka kuswali anatia udhu mwingine, anajadidi. Kwa hivyo ni vizuri zaidi mtu kuwa kila anapotaka kuswali, hata kama udhu anao, anakwenda kujadidi udhu wake. Ya Rabbi, zitwaharishe nyoyo zetu, itwaharishe imani zetu, tujaalie miongoni mwa waja wako almutatahirin, wajaalna ya Rabbi min ibadika salihin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.